Asante mtazamaji kwa kutake time na kutrouble kuendelea kutufuatilia hapa hapa katika channel yetu, na unaungana na mamia ya watu na maelfu kwa kupata notification na update zote za story kali hapa hapa. Sasa hili ni kutoka kwa Zitto Kabwe adai kwamba atampeleka Abdul Nondo uhamiaji. Zitto Kabwe ni mbunge wa Kigoma mjini, jimbo analotoka Abdul Nondo. Mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe amesema atamsindikiza kiongozi wa mtandao wa wanafunzi Abdul Nondo katika makao makuu ya uhamiaji Tanzania. Zitto Kabwe katika Facebook yake aliandika, nitampeleka Abdul Nondo uhamiaji tarehe 20 mwezi wa 4 2018 kwa mamlaka yangu kama mbunge wa Kigoma mjini, jimbo analotoka Abdul Nondo na wazazi wake na mababu zake. Wananchi wa Kigoma mjini waliopo da watakaotaka kunisindikiza mbunge wao kumpeleka Abdul huko sitawazuia. Anyways, Mwami lazima asindikizwe. Siku hiyo uhamiaji watatuambia kama Kigoma sio Tanzania, ili tuwaombe wasio wa Kigoma warudi Tanzania, maana haiwezekani walio wengi pasiwe kwao na wachache ndio iwe kwao. Hii ni baada ya taarifa iliyotoka kutoka mtandao huo ambao ulieleza kuwa Bwana Nondo alipata barua ya kuitwa na uhamiaji ili akahojiwe kuhusu taarifa za uraia wake pamoja na za ndugu zake. Taarifa hiyo ilisema afisa uhamiaji mkoa alitamka kuwa sheria inawaruhusu kumhoji mtu yeyote anaotilia mashaka uraia wake na kuwa wana mashaka na uraia wa Abdul Nondo, hivyo awathibitishie kuwa yeye ni raia wa Tanzania. Zitto Kabwe pia katika Facebook akaandika ujumbe mwingine: Abdul Nondo Abdul Omari Mitumba, mjukuu wa marehemu mzee Omari Mitumba, mwasisi wa TANU na mpigania uhuru wa Tanganyika, leo anaitwa na maafisa uhamiaji eti kuhojiwa uraia. Au maofisa uhamiaji na aliyewatuma hawana credentials ambazo babu yake Nondo, mwenyekiti wa TSNP, anazo. Hii serikali inatutafuta ubaya. Wazee wa Ujiji sasa mkae tumalize haya mambo ya kipuuzi. Ni ujumbe wa pili wa Zitto Kabwe. Pia Abdul Nondo anashtakiwa kwa kosa la kudanganya kuwa alitekwa na kudaiwa kutoa taarifa za uongo mtandaoni. Taarifa za kupotea kwa Bwana Nondo katika mazingira ya kutatanisha ziliibuka tarehe 6 Machi baada ya Nondo kutuma ujumbe kwa mmoja wa marafiki zake usiku wa manane akisema kuwa usalama wake uko hatarini. Hali hiyo ilipelekea taharuki miongoni mwa wanafunzi wenzake na jamii kwa ujumla, huku wengine wakidhani kuwa Bwana Nondo alikuwa ametekwa. Sasa Bwana Nondo anatakiwa kurudi uhamiaji tarehe 20 mwezi Aprili na kupeleka cheti chake cha kuzaliwa, cheti cha kuzaliwa cha baba yake, mama yake, cha bibi na babu, mzaa baba na mzaa mama. Una maoni gani kuhusiana na habari hii? Usisite kucomment, kulike, kushare na kusubscribe kwa more updates and more details. Follow me Facebook, Twitter pamoja na Instagram, natumia jina la Naida Daniel. Enjoy the moments.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.